Mchezo wa leo kule umetamatika, lakini tunamwona Mudathiri chuma mbili wavuni, Pacome Zouzoua alisema halogeki huyu na naye anatupia bao moja, lakini pia anahisi ametoa na assist kitu kama yuko, kama kumbukumbu zangu zipo sahihi. Unahisi kwa wewe leo nani alikuwa man of the match katika mchezo wa leo?
Mchezo wa leo man of the match.
Rudia tena man of the match. Naomba urudie hilo neno.
Nini?
Man of the match.
Sasa hii afu mpeleke nani yule? Taje kwanza Kisugu.
Kwa nini Kisugu?
Mimi si ndo nakwambia. Sasa sisi nasema umpeleke Kisugu eh?
Mimi sitompelekea mimi na tena man of the match.
Sirudii sasa.
Basi mchezaji bora leo mchezo.
Sirudii hiyo. Hata mchezaji bora sitaji.
Tayari.
Kumbe nimetaja eh. Sasa umeelewe? Mimi kwa mchezaji wangu leo aliyofanya vizuri ni Muda.
Kwa sababu kafunga.
Licha ya kufunga. Umeelewa, alikuwa kwenye kiwango bora. Sijui unaelewa vizuri. Unajua Mudathir ukimwangalia baada ya sisi kufungwa na Belouizdad, kama una kumbukumbu, umeelewa vizuri eh? Kiwango kidogo kilipotea potea Mudathir. Yaani kama aliruzi fulani Afrika wa kocha anamweka benchi, kama una kumbukumbu ujue. Lakini watu ikawa wanalalamika, hachezi kwa sababu gani? Hawachezeshi, hachezeshi. Kuna kipindi alimweka ubao ujue. Umeelewa vizuri eh? Lakini ilikuwa anavuta energy. Umeelewa? Muda yule sasa wa kipindi cha Nabi karudi afu kaongezeka. Yaani kaongezeka. Yaani huyu Gamondi kamuongeza vitu. Yaani kamuongeza na kufunga, kufika eneo la tukio na kufunga na kaba. Ukiangalia katika watu wanacheza eneo kubwa kwenye uwanja, umeelewa vizuri? Hakuna kama Mudathir. Umeelewa? Nakupa huyo mtu kaangalie vizuri hata mechi. Umeelewa vizuri eh? Lakini katika mtu anayecheza eneo kubwa Mudathir. Alafu unaweza kufuatilia na nani? Na Pacome. Umeelewa? Kwa sababu Mudathir anaenda kushoto, anarudi nyuma, anaenda kulia, anaenda mbele, anarudi kati. Umeelewa vizuri eh? Yaani uwigo, yaani katika mtu ambaye aliopewa usiwe na namba maalumu ambao mtu akusafa. Umeelewa vizuri eh? Mudathir. Sasa alichokuja kuongezewa na eneo la mwisho sasa. Usiwe mkabaji tu na kupoka mipira na kutoa pasi. Fika eneo la mwisho kwa wakati. Umeelewa eh? Na kufanya nini? Funga. Umeelewa vizuri? Wewe una kipaji hiki, maana yake akabustiwa, akaongezwa. Mudathir yule hajawahi kutokea Tanzania hii. Mudathir yule toka karia yake kucheza mpira, nenda kamuulize. Toka karia yake kucheza mpira Mudathir hajawahi kucheza kiwango hiki. Na Mudathir mimi nakwambia kwa moyoni kabisa mule, anaweza akasema mimi nilichelewa wapi? Na mimi umeelewa vizuri eh? Mimi yani anatamani umri arudishe wapi? Nyuma Mudathir. Umeelewa vizuri? Kwa sababu Mudathir tunayemjua sisi hajawahi kuwa kwenye kiwango bora kama alivyokuja wapi? Yanga Afrika. Yaani hata kule Azam hajawahi kiwango hiki kucheza Mudathir. Nenda kaangalie. Mudathir sijui hata TFF pale kama kuna rekodi za assist Mudathir kipindi yuko Azam zikafika 7 au 10. Mwenye kubisha huko akomente aende TFF akaulize. Mudathir sijui kama ilikuwa amewahi kufikisha magoli 10 kipindi yuko Azam. Umeelewa? Yaani mechi, yani katika karia yake. Sijui. Umeelewa vizuri?
Yanga kashakufikisha.
Eh? Yanga. Ukipiga hesabu Mudathir mpaka sasa hivi magoli inawezekana kafikisha au yako karibu toka alivyokuja. Umeelewa vizuri? Hajawahi. Sasa Mudathir ukiniambia mechi ya leo ambao mchezaji wangu bora ni Muda. Umeelewa vizuri? Ni Muda. Muda katimiza majukumu na kacheza mpira na kafanya vitu vingi kwenye uwanja. Yaani Mudathir kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha pili hakuna kipindi ambacho alichopoa. Umeelewa vizuri? Sasa ukinipa kusema kwamba mchezo wa leo mimi naweza kanitupia huyo ndio mchezaji wangu bora. Ukienda sehemu nyingine Pacome kafanya vizuri, Aucho, umeelewa vizuri? Leo karudi yule, umeelewa vizuri? Tayari mwili umefanyaje? Fatiki anazo sasa. Umeelewa vizuri eh? Ukienda kwa Maxi tayari karudi Maxi yule. Umeelewa vizuri eh?
Kwa sasa hivi dawa zimeshamfikia.
Dawa zimefika. Mimi nilikwambia mimi niko tayari kukaa makaburini, kukaa wapi, kwa sababu Max afanyaje? Yaani arudi katika kiwango chake. Mimi nilikwambia kitu kimoja tu, asiologeka katika Tanzania hii katika wachezaji Pacome.
Nilikwambia Pacome alogeki nyota yake. Yule nyota yake sisemi humu watu. Yaani sisemi humu watu watafanya research ile nyota. Sisemi humu. Nitaisema msimu ambayo msimu ukifanyaje? Ukiisha.
Akiondoka Yanga.
Na akiondoka Yanga ndo nitasema nyota Pacome. Nyota Pacome watu wanakakawana kweli kweli kulogeka. Kwa maana ukiniambia mchezo wa leo ulikuwa mzuri. Unaona bwana Mudathir kacheza kiwango kikubwa. Huko nyuma huku mabeki wangu wametulia. Unaona bwana kuanzia namba 2 yao yao, kuanzia namba 3 fullback, umeelewa, kwa Kibabage, namba 4 Jobu, namba 5 mwenyewe baba mwenye nyumba, umeelewa vizuri. Sasa hivi tunataka tupange mpango tumpeleke Spain akacheze.
Nani?
Ibrahim Bacca.
Ndo baba mwenye nyumba.
Baka ndo baba mwenye nyumba. Yaani Yanga pale baba mwenye nyumba uani huku ndo Baka anaenda Real Madrid yule, anaenda kucheza Real Madrid.
Ndio wewe unanipanga.
Unaona bana. Ah, so nakupanga, anaenda Real Madrid. Unaona bana, yule anaenda Real Madrid yule.
Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca anaenda Real Madrid.
Watu ndio wanasema kufanya tungekuwa tuna Baka huku tuna Inonga.
Umeelewa vizuri?
Tusingefungika, tunasema hivyo.
Nani Inonga?
Anacheza timu moja yani Baka na Inonga.
Nani na Inonga? Inonga. Inonga anakuja, habari za ndani kabisa Inonga anakuja.
Anaenda Farabat nasikia.
Tupinge. Tupinge. Huo wewe, kuna kipindi mchezaji aliwahi Simba kutoka mchezaji pale akasema nimepata timu wapi Ulaya. Umeelewa eh? Akapanda ndege pale. Mwaka huo hujazaliwa wewe.
Za ndani.
Akapanda ndege akaenda huko. Baada ya hapa akageuka huko. Akarudi akamkuta Jangwani pale anafanya mazoezi Kaunda pale. Umeelewa vizuri eh? Sasa Inonga habari iliyovuma si Farabati. Sasa
Mkataba wa awali.
Mike mzima.
Nimezima ndio.
Ndio ninakwambia sasa. Tunafanya kama dawa ya mbu.
Kwa mnamtamani kumbe.
So kumtamani kwani mimi yule mbovu? Yule anaenda kule mwanangu anarudi hapa. Afu mwenyewe anakaa ubao. Habari ndio hiyo. Mimi ndo ninakwambia sasa, washa mic. Sasa hizo mimi ndo ninakwambia, yani kama ilikuwa hujui, umeelewa vizuri. Katika kilio hao watalia sana. Unaona bana, katika kilio watalia sana. Huyo uliomsema watalia sana. Wajiandae tu na vilio.
Anaenda Farabat kwa kocha Nabi.
Wajiandae na vilio. Wajiandae na vilio. Kwani Kasaini kwani?
Nabi ndo kamchukua. Mkataba wa awali.
Hapa Simba kasaini.
Yule yani inavyosemekana kwamba lazima ataondoka, lakini anapokwenda na Farabat na tayari amecheza
sehemu mzuri. Kila kilichokuwepo kizuri kinatakiwa kicheze sehemu nzuri.
ili mkamtupie jini.
Umeelewa vizuri? Hawezi kutupia jini yule, achana.
Asicheze timu ya taifa.
Achana yule na Mayele. Mayele kacheza timu ya taifa kupitia kwa Yanga. Umeelewa? Mayele kapata timu ya taifa namba na majina, unaona bwana, kupitia kwa Yanga. Umeelewa vizuri? Sasa mimi ninachokuambia kitu kimoja tu, bin dada. Yaani malaika, mimi nakwambia kitu kimoja. Yule Inonga dawa ya mbu inazinguka hivi kama kwenye mic hivi inazinguka. Inazinguka. Sasa kama inazinguka ndo anakuja tena yo. Hapa baba mwenye nyumba. Unaona bana hapa yeye. Jobu Fredi.
Hamna lolote.
Jobu Fredi. Umeelewa eh? Baka Inonga. Umeelewa eh? Yule mwenye Mimi nitakupa laki.
Hizo ndoto amka. Utakuwa unalala umelala.
Wana Simba akicheza Simba msimu unayekuja, waitunze clip.
Msimu unaokuja kweli acheze Simba, lakini haji Yanga.
Ndio nisikilize kwanza. Kama hajacheza Yanga, mwana Simba mimi natafuta 100,000, atunze clip.
Nitafutie tu mimi.
Wewe itakuwepo yako na huyo mwana Simba mwingine itakuwepo yako.
Simba Edgar.
Umeelewa vizuri? Huyu kamera huyu.
Umpe 100,000 yako.
Huyu ni Simba huyo.
Ndio.
Aje na jezi ya Simba.
Jezi ya nini
Ndio nitahakikisha yeye Simba. Umeelewa vizuri? Sasa haja na jezi ya Simba. Mimi nitakupa 100,000 na wewe nitakupa 100,000. Umeelewa vizuri? Ile dawa ya mbu. Sisi tunataka tupeleke kilio pale.
Msimbazi.
Tunataka tupeleke kilio. Sisi tuna hela. Klabu ya sita kwa utajiri Afrika. Klabu ya sita.
Na kitambo umekileta mbele namna hii.
Klabu ya sita kwa utajiri barani Afrika. Umeelewa vizuri? Na ofisi nzuri tunazo sisi. Umeelewa vizuri? Na kila kitu tunacho sisi. Mashabiki. Umeelewa vizuri? Nafasi ya pili, halali ya kwanza, ya pili sisi. Sasa waliokuwepo uwani huko sisi hatujui. Umeelewa vizuri? Waliokuwepo uwani hatuna haja Sio shida zetu.
Sio shida zetu.
Umeelewa vizuri? Yaani huko sio shida zetu. Mimi na Halali ndio tunaangaliana namna hii. Umeelewa vizuri? Tuna mpango kadi kila mwanachama mpaka msimu ukiisha iwe tumelipia kadi kila mwanachama. Umeelewa vizuri? Tupate kama bilioni ngapi? Bilioni 30. Umeelewa vizuri? Tupate kama bilioni 30 hivi. Umeelewa vizuri? Ina maana sasa. Alafu ikija pale sasa, ikija pale ndo sisi mchezaji Simba.
Amadunduka hawezi kutubabaisha. Yaani hawezi kutuyumbisha pale. Mchezaji tunamwambia unataka shilingi ngapi? Oh, mimi nataka milioni 700, tunamwambia hizi hapa hizi. Umeelewa vizuri?
Kilinge. Tumalize na hili hapa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.